Rais wa Marekani Donald Trump amemwonya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuachana na mipango yake ya urushaji wa mashambulizi ya anga huko nchini Iran. Anasema, acha kila kitu. Trump alipaza sauti kwa Netanyahu katika wito mkali wa kusitisha mashambulizi ya anga. Yalikuwa ni mazungumzo magumu kati ya Netanyahu na Rais Trump. Trump aliona haya kama mafanikio ya kibinafsi na aliweka wazi kwamba hakuna mtu ambaye angedhoofisha. Wakati ndege za kivita za Israel zikiingia kwenye anga ya Iran dakika chache kabla ya kushambulia maeneo 20 kujibu kurushwa kwa kombora la Iran lililokiuka usitishaji mapigano, simu ilifanyika kati ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Donald Trump. Chanzo kinachofahamu maelezo hayo kililiambia gazeti la The Jerusalem Post la nchini Israel kwamba Donald Trump alipaza sauti yake kwa waziri mkuu akidai sitisha shambulizi hilo. Chanzo hicho kilibaini kuwa Netanyahu aliweza kusema machache wakati wa simu hiyo, ingawa alirudia kumshukuru rais wa Marekani Donald Trump. Na mashambulizi hayo inadaiwa kwamba huenda Israel ingeatimiza, kungekuwa na changamoto nyingine ambayo pengine Rais Donald Trump alisema angeiacha Israel ipambane yenyewe. Hata hivyo, chanzo hicho kilisema yalikuwa ni mazungumzo magumu kati ya Netanyahu na Rais Trump, ambapo Trump aliona haya kama ni mafanikio na aliona hakuna njia nyingine ya kuweza kufikia makubaliano ya kusitisha vita ikiwa kutakuwa na mashambulizi ambayo yatakuwa ni endelevu, akisema binafsi aliweka wazi kwamba hakuna mtu ambaye atakusaidia baadaye. Hatimaye marubani wa IAF walipokea maagizo ya kusitisha shambulizi hilo kama maelewano. Israel iligonga kituo cha rada karibu na Teheran, mbali na malengo yaliyopangwa hapo awali. Marekani pia inatuma onyo kali ndani ya Iran kupitia channel za Qatar. Marekani pia ilituma ujumbe kwa Iran kupitia Qatar ikiwataka kusitisha urushaji wa risasi. Gazeti la Jerusalem Post pia limeripoti mapema Jumanne. Afisa wa ngazi za juu wa Marekani alitoa taarifa kupitia kwa waamuzi wa Qatar kwamba hakuna upuuzi, hakuna mashambulizi zaidi. Chanzo cha habari cha Israel kililiambia gazeti la Jerusalem Post kupitia tovuti yake kwamba juhudi sasa zinaendelea za kuanzisha utaratibu na itifaki na Marekani ili kushughulikia majaribio ya Iran ya kuanzisha tena mipango ya nyuklia na makombora ya ballistic na kubainisha jinsi Marekani na Israel zitakavyochukua hatua kuzuia juhudi hizo. Wakati huo huo, Doha inajitahidi kufufua mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani na Iran. Maafisa wa Qatar pamoja na mjumbe wa Trump Witkoff walifanya majadiliano ya kina kuhusu suala hilo siku ya Jumanne jioni. Iran imesema mara kwa mara katika muda wa wiki mbili zilizopita kwamba iko tayari kufanya mazungumzo na Marekani mara baada ya Israel kusitisha mashambulizi yake. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.